Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Inshallah tunampa mgonjwa dawa. Kwanza tunaanza kumpima. Usikose kupata pete zangu za ajabu sana, usikose kupata elimu za viumbe. Inshallah ndugu yangu, ukifa maskini umechagua mwenyewe. Usikose kupata majini wa kila sekta, yani kila sekta unayojua wewe duniani viumbe wake hao wapo, na ni viumbe maalum kwa sekta maalum na kwa taratibu maalum. Inshallah usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru ambayo natengeneza mwenyewe kitaalamu kwenye mvuto, pawa, cheo, nuksi, kuondoa mikosi na kadhalika. Mafuta mazuri sana inshallah, na bei yake ni 30,000 tu, kwa sababu wengi wananiuliza. Inshallah ninakuagizia natumia 30,000 na nauli na ulipo yanakufikia. Inshallah ndugu zangu, leo nimekuja kukupa faida ya kuku kisasambu, ile kuku aliyesambuka sambuka manyoa. Kuku huyu ana kazi nyingi sana kwenye elimu ya tiba, lakini kwa haraka haraka anatibu maradhi ya aina yoyote, ni kinga ya aina yoyote, anaondoa mashaitani ya aina yoyote, anapiga pigo la aina yoyote, anavuta kiumbe wa aina yoyote. Ndugu yangu, elimu hii ni pana sana. Soma, tusome ili tujue, tusikariri tunavyovijua tukajua tunajua. Elimu haina mwisho na elimu ni bahari. Kuku huyu wa chama ni hatari sana, ana mambo mengi sana kwenye elimu ya tiba. Yapo mengi sana sana sana, mengine ya ndani zaidi, yale ya ndipo ambayo siwezi kuyazungumza hapa, yale ya faragha makubwa sana mazito kumzuru mtu na kadhalika, mambo mengi sana. Sasa leo nataka nikupe njia moja kwa kutumia kuku huyu wa chama. Mchukue kuku huyu wa chama. Ndugu yangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Fuata masharti, usikurupuke kwenye tiba. Tiba ina masharti zake na taratibu zake maalum. Ni ngumu sana elimu ya tiba, sivyo kama watu wanavyozungumzia sasa hivi. Sasa ukipata mgonjwa anayesumbuliwa na maradhi ya tumboni ya uchawi, ndio hapo hapo ndugu zetu ambao wanasumbuliwa na maradhi hayo, kutanarogwa, tumbo linajaa mpaka inshallah huwa anafariki. Sasa inshallah ukipata mgonjwa namna hiyo, pima vipimo, jiridhishe kafanywa hasadi yoyote aliyeko, akiwa kaonewa ama akiwa hajaonewa. Hii ni kombora ambayo inamaliza kila kabisa. Sasa andachukua kuku wa chama, ukimpata mweusi ni bora zaidi, mzike bila kumchinja kuku huyo, mzike siku 3. Akishakuwa siku 3, chukua mifupa 7 baada ya siku ya 3. Chukua mifupa 7 ya kuku huyo wa chama. Chukua na vitu vifuatavyo. Chukua mizizi ya tunguja 7, chukua mizizi ya mnazi pori 7, chukua na mizizi ya kikale 7, chukua mizizi ya mtopetope 7, chukua mizizi ya mwavi 7. Chukua na kamba za mlangamia, funga kama kakata kadogodogo tu, kasaizi ya kuenea kwenye chungu, ila hiyo ni kamba zile za mlangamia. Chukua na sindano 7, chukua na nyembe 7. Kisha chukua na mayai ya kuku wa kienyeji 7. Chukua punje za chumvi ya mawe 7. Ndugu yangu, zingatia haya upate faida. Kisha weka kwenye chungu chako kama ni kikubwa tu cha kutosha. Mizizi hata ikiwa na urefu wa namna hii tu, insha Allah inafaa, ila iwe 7 7, ima midogo midogo, kikubwa tu iwe 7 7. Kisha chukua mwihunge, mizizi yake 7. Ndugu yangu, dawa hizi usinunue madukani. Ukinunua huwezi kupata faida, huwezi kutibu mgonjwa kwa dawa za kununua. Hakuna tabibu anayenunua dawa, tabibu wa kweli anayenunua dawa madukani, sio kweli. Inshallah. Sasa vitu vyote hivi viweke kwenye chungu, pika pamoja. Chukua na kimvuli cha mgonjwa wako, chemshia mle kwenye hiyo dawa yako. Pika dawa hivi, usifunue na mgonjwa asione mpaka dawa imewiva. Kisha ikishawiva, itoe dawa yako, imimine vizuri, ichuje upate yale maji. Yale makapi mpeleke mgonjwa jalalani. Makapi yale, chukua maji kidogo, weka maji ya baridi. Ile ile uliochemshia supu ile nyingi ibaki, usiweke. Chukua maji mengi kidogo, weka kwenye yale makapi, kamwagie mgonjwa akiwa jalalani kwa nia nzuri ya kufungua na kuondoa kila kitu. Kisha lile yai atakuwa anakula yai moja kila siku moja, manake ni siku 7. Kila siku moja, siku 7. Na yai, sasa na anatakiwa na kunywa ile juisi ya kwanza ile niliyokuambia chuja, anywe kikombe ka namna hii, robo yake tu. Ni siku 7.
Kwa hiyo kama itakuwepo unaitunza inshallah, unaichemsha ili isiharibike, na haiwezi kuharibika, kwani ninatibia watu wengi kwa namna hiyo. Ndani ya siku 7 ndugu yangu, inshallah utaona maajabu. Tafuta dawa hizi original, andaa dawa hii kitaalamu kama nilivyokuelekeza, usikurupuke tu kuchukua na kufanya. Elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba haitaki shortcut. Ni Sheikh Igwee, inapatikana jijini Mwanza. Nitakuja kupa kuku huyu wenye chama na paka mweusi kwenye kumpiga mtu pigo alikufanyia mambo mabaya, kwenye kulipiza kisasi. Paka mweusi na kuku wa chama ni hatari sana. Inshallah tusome ndugu yangu ili tujue elimu hii ni ngumu sana, haitaki ujanja ujanja, haitaki shortcut. Inshallah napatikana jijini Mwanza kwa namba 0766233308 inshallah.